Na mwenye mamlaka ya kutoa taarifa hizi ni mwenyekiti, na mnafahamu. Sasa mimi nitasema mambo matatu. Jambo la kwanza, sisi wabunge kwa wakati wote tunapotekeleza majukumu yetu, kwa kwamba tuna jukumu moja kubwa sisi wabunge wa CCM la kumsaidia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha serikali inafanikiwa. Hiyo ni kazi ambayo nitaifanya kwa wakati wote. La pili, tujitahidi sana tutekeleze matakwa ya katiba, ibara ya 63, ibara ya 8(1) ya kuweka maslahi ya wananchi mbele. Lakini la tatu, tukumbuke katika mamlaka yote ya kibinadamu yako mamlaka makubwa juu yetu ya Mwenyezi Mungu. Kwa kazi yetu wakati wote tumtangulize Mungu na tusitengeneze mazingira mengine ya kuabudu binadamu. Sana.
Wakati unaingia pale kidogo kulitokea kama hatuwezi kuita ni mzozo, lakini kama kasitofahamu. Nini hasa ilikuwa tatizo?
Hakuna tatizo. Unajua hili bunge linaendeshwa kwa mujibu wa kanuni za kudumu na kila jambo linalofanyika hapa linafuata kanuni. Kwa mimi nimepata wito wa kuja kwenye kamati hii na wito huu una taratibu zake, ukumbi unafahamika na mimi napafahamu, na mimi ni mbunge na kiapo changu cha utii chini ya kanuni ya 30 na kinanielekeza jinsi ya kufanya kazi zangu ndani ya bunge. Kwa nauliza tu wale mabwana kwamba wako pale kwa mujibu wa kanuni gani, kwa sababu ule ukaguzi unaouona pale wa maafisa usalama uko kwa mujibu wa kanuni. Kazi zenu wanahabari zipo kwa mujibu wa kanuni. Kazi zetu wabunge zipo kwa mujibu wa kanuni. Swali langu dogo ilikuwa tu ni kwamba wanasema kwa lugha ya kigeni, what is this necessary? Ni kweli hii commercial tunataka kutengeneza hapa ni muhimu kweli kwa maisha ya Tanzania kawaida, au ni muhimu kwa kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan kumsaidia kuendesha nchi hii? Basi ndio ilikuwa hivyo.
Na.
Na wale waliokuwepo wala majibu yalikosekana, walitumika zaidi busara, nikaona natumia busara zaidi.